Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb ilahi bika astajiru wa man yujaru siwak ana in bakaitu falan hulama ala albukai wala talama istaghraqta fil isyani ya wahida fi mulkihi ma lahu thani ya man idha qulta maulaya labbani labbani ansa fatadhkurani fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man qala da'u lidunya liahliha wa huwa sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu Waislamu, nadhani nitakuwa sina mengi ya kuzungumza, wa ila tu nitakuombeni kina mama dada zanguni, maana kelele zimesikika nyingi mpaka maneno hayasikiki kutokana na watoto wanavyolia. Na jambo lingine, ukichunguza watoto si wenye kupiga kelele, bali kina mama ndio mapiga fujo sana hapo. Maana imefikia wakati mpaka mnajisahau, mnakuwa mnazungumza Waislamu ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, nadhani mengi yamezungumzwa na mashaka zangu ambao ni walimu zangu, kama alivyozungumza shekhe wangu Abdul Hamid, Allah amlipe kheri hapa dunia kesho akhera, na akazungumza vile vile shekhe wangu, mufti wangu, mwalimu wangu Abdurrahman, ingawa ilmu yadai kwamba ilmu hana, lakini wallahi ni kigogo kabisa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri inshallah kwa juhudi ambayo anayo ilmu, na Allah kabisa kubwa zaidi, Allah amjalie kalima la ilaha illa Allah iwe ndio neno lake la mwisho inshallah. Ndugu Waislamu, muda umetukimbia na mimi mengi ya kuzungumza sina, maana yote ni kama shekhe amezungumza, lakini itakuwa si vyema Waislamu iwapo nitakaa kimya, ingalau tupate kukumbushana Waislamu kutokana na jengo letu la West Bank. Waislamu, hii ndio sababu hasa iliyonisimamisha mimi muda mzito kama huu Waislamu, ili tufikirie ni namna gani jengo letu ambalo ni masjid ambayo imejengwa ndani ya West Bank Waislamu, ili tujue tunaifungua lini na tutaifungua vipi Waislamu hali ya kuwa haijakamilika Waislamu. Kuanzia siku ya Ijumaa, alhamdulillah, rufu tumeipata Waislamu, ambayo gharama yake ilikuwa ni franga 57,000 Waislamu. Allah amejalia alhamdulillah, kupitia juhudi zenu, kupitia kumi kumi yenu mtakaitoa Waislamu, mmefanikiwa kupata rufu hiyo Waislamu. Na kuanzia siku ya Ijumaa kuna Waislamu wako tayari kabisa wanajitolea kulala West Bank kwa ajili ya kuichunga rufu hiyo ili isijikaibiwa Waislamu. Ndugu Waislamu, tunatarajia kwamba kupitia nguvu zenu huenda Ramadhani hii insha Allah masjidi ile ikafunguliwa kupitia nguvu zenu Waislamu. Tutaifungua masjidi vipi Waislamu hali ya kuwa haijakamilika Waislamu? Masjidi imekamilika kwa kusimama, lakini Waislamu haina mabati wala haina vipodozi Waislamu. Ndio maana leo Waislamu nimesimama hapa ili kumi yako ambayo unahisi kwamba haifai, ili uitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah alivyosema ya kwamba Muislamu yeyote atakayetoa tano yake aidha moja yake ili kuiboresha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjengea nyumba ndani ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu alivyosema kwamba man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Muislamu yeyote atakayemjengea Allah Subhanahu wa Ta'ala msikiti, Allah atamjengea kasrun, Allah atamjengea Waislamu etaji ambayo wallahi haina mfano hapa duniani isipokuwa Allah atamjengea ndani ya pepo yako Waislamu. Ndugu Waislamu, ni Muislamu gani wa kwanza yupo tayari kujitolea kwa ajili ya Allah ingalau kwa franga 200 Waislamu, ili tuone ya kwamba Waislamu nyumba ya Allah ile Ramadhani ingalau tupate kuisalia Waislamu. Ni Muislamu gani wa kwanza atakayejitolea 100 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huu ni kidume wa kwanza Waislamu, kaitoa 200 yake Waislamu,
Allahu Akbar.
kaitoa 200 yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni kidume wa pili Waislamu, kaitoa fedha yake kwa ajili ya kuijenga nyumba yake Allah Subhanahu wa Minkum man yabkhal, miongoni mwenu mnasikia kutokana na wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu jango lake Allah tabaraka wa ta'ala, lakini mnafanya ubakhili. Tambueni ya kwamba wallahi mnavyofanya Waislamu sivyo. Wallahu alghani, Allah tabaraka wa ta'ala ni tajiri, wa antumul fuqara, na nyinyi ambao mnasikia wito huyu lakini mnabania ni wa masikini. Waislamu ni wa masikini. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba ikiwa kama nyinyi mtasikia matangazo kama haya mkabania kutoa kwa ajili ya Allah, Allah anasema kwamba atakutoweni Waislamu. Tazama leo Waislamu, maradhi ya korona yameingia Cape Town sasa. Janga la korona Waislamu limeingia Cape Town, hujui ni kwa sababu gani?
Eh bana.
Jango la Allah limesimama West Waislamu, lakini kutoa kumi kwa ajili ya Allah mnashindwa kutoa.
Salamu alaikum habibi. Vipi hali shekhe?
Wallahi Allah tabaraka wa taala atakuulizeni Waislamu. Tambueni ya kwamba ukitoa 50 yako aidha 10 yako, elewa kwamba Waislamu, pesa hii Waislamu kwa min ajli ya kuinua au kuiboresha nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Natambua kwamba pesa yako Waislamu ni katika sadaqatun jaria, ni katika ile sadaka ambayo hata ukifa Waislamu kheri utazipata kaburini Waislamu. Wale wako Muislamu tunakesikia habari kama hizi, lakini unabania Waislamu. Ndugu Muislamu, ni aibu wallah kuona kwamba msikiti kama huyu umejaa, lakini kutoa fedha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala mnabana. Ndugu wa Allah, tambua kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ni tajiri na nyinyi masikini, lakini Allah anakwambia toa 10 yako, toa 10 yako, toa 100 yako Waislamu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akujengee nyumba peponi. Toa 50 yako mja wa Allah, ili Allah tabaraka wa taala apate kukupa thawabu duniani na akhera. Kina mama nyinyi ndiye ambao mnakayafanya makubwa, kina mama nyinyi ndiye ambao mnafanya mazito sana, lakini leo wallahi mmedhoofika. Mambo ya Allah tabaraka wa taala mmekaa chini, lakini mambo ya shaitani mnasapoti na kutoa vingi kuliko ambavyo hutopata kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini leo Waislamu, nyumba ya West Bank ambao ni msikiti wa Islam ni zaidi ya miezi, ni karibu saa mwaka wa Islam, nyumba imekamilika, lakini wallahi hatujutapata rangi wapi, hatujutapata labda plafo sehemu gani Waislamu. Na hali ya kuwa pesa unayo, pesa unayo, unashindwa kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislamu, tupiganishe kwa ajili ya Allah ili tuone ya kwamba nyumba ile, msikiti ule, tuone kama ingalau Ramadhani tutaanza kusolea ndani yake Waislamu. Na yote haya yanawezekana kupitia kumi yako, kumi ambayo unaona kwamba haifai, lakini kwa Allah tabaraka wa taala inafaa. Ndugu Waislamu, tambueni ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi ndani yake Waislamu ukifanya kheri moja Allah anakupa dabo Waislamu. Ukitoa 10 Allah anakupa dabo Waislamu. Lakini tazama, twapiga fujo leo, tazama kwa sababu hata franga 1000 hatuna. Franga 1000 Waislamu hapa sidhani kama tunazo, ila umma tulivyojazana hapa ni zaidi ya watu 300 Waislamu. Kwa nini tunafanya ubakhili waja wa Allah? Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayemjengea Allah tabaraka wa taala, atakayefanya sababu ingalau kuchangia kumi Waislamu kwa ajili ya kuinua nyumba ya Allah au kuijenga, Allah anakuandikia kwamba umefanya nini? Umejenga msikiti. Ndugu Waislamu, ndugu Waislamu, kwa kumalizia, wallahi tunakuombeni kina mama, mtaposikia kheri kama hizi msiwe wenye kubana, bali toweni, maana Allah anasema ya kwamba atakayetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi usidhani ya kwamba kheri yako hiyo imepotea. Hapana, Allah atakupa na kaburini kheri hizi zitakukuta Muislamu. Kuna waliofisha waume zao, kuna waliofisha mama zao, kuna waliofisha dada zao. Fanyeni kheri hizi ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab Waislamu, ingalau kumtolea mume wako, mtolee ingalau mama yako, ili kheri hizi sadaqatun jaria hii Allah tabaraka wa taala ampelekee mama yako huko alipolazwa. Ndugu Muislamu, la ajabu ni kuona kwamba unaambiwa kutoka kwa ajili ya Allah unafanya ubakhili, lakini unaposikia kitchen party huko Waislamu, baby shower, unatoa bila kufikiria, lakini kazi ya Allah tabaraka wa taala unafanya ubakhili. Tambua kwamba Allah tabaraka wa taala anakuoneni Waislamu. Allah anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin Tunjikum min adhabin alim, enyi ambao mlioamini, nikuonesheni biashara. Biashara hii mkiifanya itakufanyeni Waislamu kuingia au itakufanyeni kuokoka na moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, masahaba waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasomea aya hii, wallahi walitamani kabisa wasikie ni biashara gani ili waifanye. Na kuombea dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, mzee wangu, sikia ni biashara gani hii ambayo Allah anasema kwamba biashara hii ikiifanya itakuokoa na moto wa Jahannam, na huko Allah tabaraka wa taala akikupa pepo yake ambayo ni pepo, wallahi Waislamu, ndani yake ni raha ambazo hazina mfano hapa duniani. Allah anasema kwamba hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ni kuonesha ni biashara ambayo ukifanya itakufanyia Muislamu kuokoka na moto wa Jahannam. Allah anasema kwamba tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza katika biashara hii Waislamu ni kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumwamini Allah Waislamu ni kufuata yote Allah tabaraka wa taala aliyotuamrisha kwayo. Ukiyafuata Waislamu inaonekana kwamba wewe umwamini Allah tabaraka wa taala, na kuyacha yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotukataza kwayo Waislamu. Hii ndiyo biashara ambayo Allah anasema kwamba ukiifanya, wallahi moto wa Jahannam ni haramu kwako Waislamu. Jambo la pili, watujahiduna fi sabilillah, na kutoka au kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum. Ndugu Waislamu, jihadi sasa hakuna ndani ya Cape Town, jihadi au mnada wa jihadi hakuna Waislamu, lakini jihadi ambayo imebaki Waislamu ni kupambana nafsi yako ili kuhakikisha matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala yamefanya nini, yamekamilika. Biamwalikum, bimaana toweni kwa pesa zenu, bimaana ipiganie jihadi ngalo kwa pesa zenu Waislamu. Kama mnavyosikia hivi, jengo la Allah ambao ni nyumba Westbank Waislamu, ili ifunguke Waislamu, ili ikamilike ni pesa Waislamu, na pesa hii wallahi hatutaipata isipokuwa nyinyi mkifungua mikono yenu. 10 hii unakaitoa, 5 unakaitoa kwa ajili ya Allah Waislamu, ndiyo biashara ambayo inafaa kila Muislamu kuifanya. Lakini leo wawatangazia Waislamu kana kwamba hawaoni, waambia Waislamu kana kwamba hawasikii Waislamu. Hivi ni kheri gani ambayo mnafaa muambiwe ili muifanye? Ni kheri gani ambayo ya kwamba mnaona kwamba tukwambieni ili labda tufanye kheri hii labda Ndugu Waislamu, wallahi ni jambo la aibu sana. Wallahi ni jambo la aibu kuona kwamba tuko watu zaidi ya mamia na Waislamu, lakini hesabu ya franga tuna franga 2500 Waislamu. Jambo la aibu, wallahi ni aibu kubwa kuona tumejaza na msikitini, lakini eti tuna franga 2500. Lakini ikija tu hapa michango ya baby shower Waislamu mnatoa, mambo ya haramu kina mama mnatoa, tena hakuna michango mikubwa ambayo mtakaitoa kina mama kama michango mtakaitoa upande wa mambo ya haramu Waislamu. Wallahi mambo ya kheri tunazembea. Muislam, tambua kwamba kumi ukaitoa kwa ajili ya Allah, wallahi sadaqatun jariya. Hata ukifa wallahi kheri unazipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nasikia hata nguvu ya kuendelea Uislamu kuzungumza naikosa, maana naona kwamba wallahi hamtaki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mkimsikia amekuja Diamond hapa kuingia franga 700 mtatoa wallahi, na atapata watu zaidi ya hawa ambao waliingia hapa msikitini. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia, wallahi itakuwa sababu ya kuzungumza, maana mengi yamezungumzwa. Inshallah taala waliotoa wote Allah kulipeni kheri, na wale wote ambao hawakutoa Allah ajalie inshallah wapate moyo wa kutoa. Allah ajalie waliotoa wote ya Rabbi wajalie kheri hizi mpaka watakofishwa. Na tunakuomba ya Rabbi walipotoa kidogo ya Rabbi wape kikubwa kuliko kutoa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.